Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports leo wamezindua rasmi wiki ya Simba ambapo kilele chake kitakuwa ni Agosti 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako itahitimishwa na Simba Day kwa shughuli mbalimbali kufanyika, lakini pia msanii wa Bongo Flava Zuchu ataperform katika kilele cha Simba Day. Lakini maandalizi yameanza na leo wamezindua rasmi katika viwanja vya Mbagala za KM, na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa uzinduzi huo.
Huyu ni mdogo wangu Hassan Dalali.
Mwasisi
Yeye anasema sana yeye ni muasisi,
wa Simba Day.
lakini yeye sio muasisi wa Simba. Waasisi wa Simba wapo. Wewe subiri kwanza, nitakupa nafasi utasema.
Mwasisi wa Simba Day.
Lakini tumshukuru sana ndani ya uongozi wake yeye, wazo la kuanzishwa kwa Simba Day lilitoka katika mikono yao na tunaliendeleza. Tunawashukuru sana. Lakini pia yuko ndugu yetu Sunderland. Ametamkwa tu kwamba ni mdhamini, lakini watu wengi hawajui huyu Sunderland udhamini wake ndani ya Simba ni upi. Labda ningetamani sana ungesimama ili uonekane. Wana Simba, kwa kipindi cha miaka ya nyuma, kabla huyu bwana hajajitolea kwa ujasiri wake yeye, tulikuwa tunaingiza kiasi cha sio zaidi ya milioni 60 kwenye majengo yetu mawili. Leo hii tunaingiza zaidi ya milioni 600. Tunakushukuru sana Bwana Sunderland. Majengo yetu yako katika eneo la kibiashara ambao wenzetu wanaojua lugha za kitaalamu wanasema Central Business District. Wao waliochagua kwenda kwenye mashimo ya taka, shauri yao. Sisi jengo letu yako
Neno.
hapa. Tunazungumza mambo yanayoonekana kwa mtu yoyote mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam na ambaye atakuwa na ushahidi na tofauti na ninaosema mimi kwamba baada ya dampo kutoka eneo lile ambalo lina uwanja wa Karume sasa hivi kilipojengwa kiwanda cha Breweries, dampo lilihamia pale kwenye majengo yao. Haya, wakakanushe na hilo, lakini waulize kwanza, wasikanushe tu. Simba! Simba! Kwa hiyo niwahakikishie, tutaendelea kuweka mipango mizuri ya kupata wadhamini zaidi kama ambavyo tumepata wadhamini wengine ambao tutawatangaza. Tumepata wadhamini wengine zaidi. Tumemaliza mkataba wa mdhamini mmoja, mdhamini mkuu. Sasa hivi tumeingia mdhamini mwingine ambaye kesho tutakuwa na shughuli rasmi ya udhamini huo na maelezo yake, faida zake na kadhalika. Na wapo wadhamini wengine tena wameongezeka. Kama wao wanategemea kwamba Simba itashuka, wajue kwamba wana safari ndefu na mlima mkubwa wa kupanda kutufikia. Tunawakaribisha sana wenzetu ambao wamekuja na maandamano hivi sasa. Sisi ndio baba wa matukio. Bwana Dalali amekuja amesema hapa, miaka 14 iliyopita wao walilipokea wazo la kuanzisha Simba Day. Ikaanza Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8. Tume maintain mpaka hii leo, mpaka huko katikati walipokuja na wao kuiga. Tulipotoka kwenye Simba Day na kwenda kwenye mfumo wa Simba Week, na wao vile vile wakaiga. Hatuna shida, igeni mambo yetu mazuri, na sisi hatutowaiga mambo yenu mabaya. Simba! Kwa hiyo kwenye eneo la udhamini, wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba Muendelee kuamini wadhamini wote wapo. Simba haiwezi kufilisika, haijawahi kufilisika. Wadhamini wake wapo imara na mikataba yetu iko vizuri. Lakini kubwa zaidi, niendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana. Simba sio yangu mimi, sio yako wewe, wala sio ya yule. Simba yetu sote, tushirikiane, tuhakikishe tunajenga Simba yetu kama ambavyo tumeirithi, tuitumikie. Tutakuja kuiacha aidha kwa kupisha nafasi kwa watu wengine waje na mawazo zaidi, au kwa kufa au kwa vinginevyo. Kwa hiyo Simba itaendelea kuwa imara. Niseme tu kwamba mambo mawili ya mwisho ambayo kila mmoja hapa ana hamu ya kuyasikia, na wajumbe wenzangu wa bodi naomba mnivumilie, mimi nitayasema. CEO na management yako naomba mvumilie, nitasema. Ni kweli niyaseme hapa? Haya, nachosema kwanza kabisa, usajili hatujamaliza.
Woyo woyo woyo.